Iyyakum wa iyyakum wa jannat firdaus mathwakum. Nimekaa hapa na imamu wetu Sheikh Juma ananiambia anaona zile sifa zote yeye anazo, sifa ya sanguine na melankoli. Jiangalie umevaaje, kisha jiangalia, ukiona kola imeingia ndani sema kumbe nina usanguine kwa mbali. Lakini melankoli akivaa kofia mpaka kichungi anaangalia kimekaa sawa, nyusi imekaa sawa, maumbile tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sifa nzuri na kila tabia nzuri alikuwa nayo. Leo niseme kwa bahati nzuri, kama Ijumaa iliyokuja nilikuja na Sheikh Haji Upepo kutoka Zanzibar, akatoa kilma hapa Mufida, lakini pia nikaja na Sheikh Shafii Abasalim. Lakini mmoja wa waumini akanambia, na itabidi Sheikh Shafii atuambie kwa nini kila mtu anamjua yuko Mombasa na yeye mwenyewe hajasema hata niko Mombasa. Lakini muumini mmoja akasema alikuwa amekaa huku, huyo shekhe wa Mombasa, tunaomba wiki ijayo uje naye. Nikamwambia inshallah. Na Sheikh Shafii hana khiana, tumewasiliana kwa SMS mashallah, na leo tumekuja tuko pamoja naye. Kwa hiyo nisipompa fursa kidogo, Waislamu wataniona nimewabania, kwa sababu kwa kawaida zikipatikana nafasi tuzitumie, hasa kwa ajili ya kupata faida. Kuna msikiti siutaji jina, imamu amewasalisha waumini wake, falamma nsarafu, walipohitimisha sala yao, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kutizama pembeni, akamwona shekhe mmoja matata, mhadhiri mmoja matata, kwa sababu kuna watu Allah amewajalia wakiongea unaweza ukaenda kuvunja kibubu ndani kama anataka hizo sadaka. Kuna shekhe mmoja anaitwa Ahmad ibnu Ahmad ibnu Ahmad ibnu Ahmad ibnu Muhammad al-Ma'ruf al-Ghazali, Imam Ghazali. Imam Ghazali mzee wake alikuwa mtu wa kawaida, lakini mpenda kheri, mcha Mungu, na alikuwa akipita sehemu akiona khatib, akiwaona bulagha wa fusaha wakitema madini, alikuwa analia, ya Rabbi, naomba unipe. Alikuwa na watoto wake wawili, unijalie mtoto wangu mmoja awe fakihun, awe fukaha, awe mufti, mustaftini waende kwake, atoe fatwa sana, na mwingine awe na balagha, awe na fasaha, akiwafikishia watu, ya Rabbi nakuomba. Basi yule mzee baadaye alikuwa anataka kufariki, akawaita watoto wake, ambia qad balagha bi min alwaj'i, Naumwa na hivi sasa mimi nitaondoka, lakini sasa kama mimi nakufa, yale malezi niliyokuwa nataka ilmia miyapate, hakuna wa kukupeni zaidi ya mimi, labda rafiki yangu Sheikh Shafi Basalim. Othman Michael anaambia watoto wake hivyo, nenda kwa Ustadh Raufu ukasome pale, atakuleeni. Vijana wale wakaenda mpaka kwa Ustadhi Raufu. Kufika pale shekhe akawapokea baada ya baba yao kufariki, akawaambia, ni kweli mimi nitakuleeni ile fikra ya baba yenu, lakini mtakula nini? Ni sufa tu, maskini tu. Lakini hebu nyie nendeni kule Rashadi, yote mawili mtapata, mtapata elimu na mtapata chakula. Akaenda Imamu Ghazali na mdogo wake mwenyewe ana maneno yake, ambia tumepelekwa sehemu na njaa, tukapata njaa na elimu, tukapata vyote kwa pamoja. Walipofika pale wakasoma, wakasoma. Yule mdogo wake yale aliyoomba mzazi wake ya ufasaha yakampata. Mashallah, alikuwa akipanda katika mimbari akitoa hutuba, sio kwamba watu walikuwa wanalia, kwa zile hutuba zake alikuwa akitoa nasaha, watu wanapata presha, wanazimia na wanakufa kwa hutuba zake. Alikuwa mfasaha mkubwa sana, akiitaja pepo unaiona kwa macho, na akiutaja moto umeuona moto, unalia mpaka unazimia. Ama Ghazali, Imam Ghazali alikutana huyu na Abu Musa, alikutana na Abu Mash'ar. Abu Mash'ar jina lake limemtoka, Abu Musa al-Mash'ari, sijui yule nani, Al-Falaki, Abu Ma'shar Al-Falaki, limenijia hilo jina, Abu Ma'shar Al-Falaki. Abu Ma'shar Al-Falaki anatisha. Imam Ghazali mwenyewe akasoma. Imamu Falaki huyu siku miongoni mwa siku alikuja kuzungumzishwa mpaka na samaki. Sasa huyu Imamu Ghazali huyu akawa ni mtu wa fatwa na akatunga vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu vyake Ulum Ihyauddin, ndio hivyo Sheikh, Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin. Wa Masri wanasema yule mtu ambaye hajasoma kitabu hichi hatumuhesabu ni miongoni mwa watu waliokuwa hai. Kitabu cha Imamu Ghazali. Na kitabu hichi kuna mmoja kati ya wanavyuoni alikuwa akikiradi na kukipinga vikali. Wakati akikiradi na kukipinga, na yule bwana alikuwa ni mfasaha sana, anakiradi anakipinga kitabu kama kile, na kitabu muhimu mpaka anakubalika na watu. Siku moja akasali Ijumaa msikitini, akatangaza Ijumaa ijayo kitabu hichi tunakikusanya alafu tunakichoma moto, hakifai katika society kitabu hichi. Alhamisi watu wakakikusanya kile kitabu, baada ya sala ya Ijumaa kama hii kikachomwe moto. Kisha baada ya hapo yule mnenaji na yule khatibu usiku akamuota Mtume Muhammad. Alipomuota Mtume kamuota na Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhuma, kisha akamuota na Imam Ghazali mwenyewe. Kisha akawa Imam Ghazali amebeba kitabu chake, akaja akiwa analia, akamwambia, ya Rasulullah, Huyu bwana huyu ni hasimu wangu wa siku nyingi, ananichukia sana, na hichi kitabu changu anasema ni katika akbarul kutubi, vitabu vibaya. Sasa ya Rasulullah, ikiwa hichi kitabu si kitabu cha sawasawa, niko tayari kutaraja na kutubu, lakini kama kitabu nimekitunga kwa ikhlas na hakipingi sunna yako, naomba unirejeshee haki yangu kupitia kwa bwana huyu. Basi wanasema Rasulullah akakichukua kile kitabu akafungua safhatan safhatan safha, kisha Mtume akasema ni ahsana alkutubi, hivi ni katika vitabu vizuri. Kisha akampa Abu Bakar ni Siddiq, mbona msemi radhiallahu ta'ala anhu, akasema kama alivyosema Mtume. Kisha akasema Umar al-Faruq, akafungua akasema kitabu kizuri. Kisha Mtume akasema huyu bwana ni katika wazushi, nileteeni bakora yangu. Asema huyu lazima apate haki ya bakora 80 za mzushi. Akaanza kumtia mjeredi wa kwanza, ili ujue watu wa dini hawachezewi. Mjeredi wa pili, mjeredi wa tatu. Wanasema zilipofika bakora tano, zile bakora zilikuwa kali sana. Huyu mtu hali yake ikawa mbaya, akawa anataka kufa, kutokwa na roho. Sayyidina Abubakar ni Siddiq akaja akamtetea, akamwambia huyu ana mafuhumu ya tofauti, nia yake anajua huyu bwana amekuja kuiharibu suna yako, na yeye anajua anatetea, hizi sio bahari zake hizi, msamehe ya Rasulullah. Mtume akamwambia nyanyuka. Aliponyanyuka kaamka usingizini, kajikuta, manake angeficha ficha, lakini kajikuta na maalama mgongoni na maumivu makali, hawezi hata kusimama, anatetemeka. Akawa analia. Wakati analia, kesho Ijumaa akashindwa kwenda kutoa khutba, akawaita watu, akaeleza kile kisa cha kitabu cha Imamu Ghazali. Then akaugua mwendo wa mwezi yuko taabani. Baada ya mwezi akamuota Mtume Muhammad. Kisha baada ya kumuota Mtume akawa akamwambia nimekusamehe. Akampuliza puliza ule mgongo, akamshikashika. Kisha yule bwana akaamka usingizini, hana maumivu tena, na alikosa dawa. Basi huyu mpingaji akawa ndo msomeshaji mkuu kitabu cha Imamu Ghazali rahmatullahi alayhi. Watu wametoa zitabu zao kwa ikhlasi kubwa, mara nyingine wanafanya na istikhara. Mtizame Sheikh Abdul Qadir Uda ametoa tafasiri ya Qur'ani jela fi idhlali al-Qur'ani, tafsiri muhimu, vivuli mwanana vya Qur'ani. Sheikh Abdul Qadir Uda alikuwa zile sigareti zile watu wakivuta wanazima sehemu zake za siri, na walikuwa wakimwambia hebu tusomee Suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ihdina siratal maliki bismillah, asome hivyo. Abdul Qadir Uda ni yule aliyotumiwa mbwa wakubwa wamshambulie kule gerezani. Anatahammal ashadaid fillah, anatutungia vitabu, wametupikia wametupakulia. Hawafai kuchezewa wanawachuoni kabisa, ni mashine kubwa hizo, utaungua. Kisema mashine kubwa ananielewa sana Sheikh Shafi. Sasa kwa hiyo wakipatikana wazungumzaji na watu wenye maarifa tuachie hivi. Sasa imamu yule msikitini alipotoa salamu akaona kifaa kiko pembeni, akasema baraka kubwa takuwa leo tuna mashehe, kuna mwanazuoni, kuna mhadhiri pale, aje azungumze na sisi. Basi yule shekhe naye ana udhu, hawezi kuzungumza, lakini akapita pale mbele akajiweka vizuri, akaanza na hindi yake, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah.
Kadha kadha kadha, akatoa mukaddima mzito, kisha akasema amma ba'd, ama baada ya salamu hizo Waislamu, mnachotaka kukizungumza mnakielewa? Watu wote wakasema hatukielewi. Akasema basi mimi kuzungumza na watu wasioelewa huwa ninapata tabu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaondoka zake, watu wanatizamana msikitini. Kesho akapita tena, akakaribishwa tena, akatoa mukaddima, alhamdulillahi alladhi sharafa lana mabis, akaenda akaenda, kisha amma ba'd. Nauliza kama jana ninachotaka kukizungumza mnakijua? Watu wakajiongeza, naam, tunakijua Sheikh Abia. Basi watu wakishajua jambo waache wafanyie kazi waliolijua, usiwazidishie ziada. Wassalamu alaikum. Huyo akaondoka zake. Kesho kutwa akapita tena mitaa ile, akakaribishwa tena, kisha akasema amma ba'd. Nauliza kama jana ninachotaka kukizungumza mnakijua? Watu wanatizamana, wakakonyezana. Upande huu akasema tunakijua, huku akamwahi hatukijui. Akawaambia upande huu, wallahi mnadhima kile mnachokijua kuwafikishia hawa kile ambacho hawakijui. Wassalamu alaikum. Huyo akaondoka zake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Sheikh Shafii tunataka baraka yake, lakini kuna mashekhe ambao nishawahi kuja nao pamoja na yule shekhe wetu Bakari Sifa, Allah amhifadhi na amchunge, alitusomesha, tulianza pamoja, japo wenzangu aliendelea zaidi, na ni mafanani, kila mmoja ana mlango wake, kwa sababu ni wenzetu katika dini, na mimi hasa nikiwaona nafurahi. Kwa hiyo na wao vile vile pia tupate salamu zao na kilima chao angalau kwa mukhtasar. Baada ya hapo, insha Allah tutakuwa ni wenye kukuageni, kwa sababu pia tuna busatu letu. Lakini maneno ya mwisho, siku nyingine nikija kufanya khutba insha Allah, kama Sheikh Suleimani yuko fiti pamoja na Sheikh Juma, hutuba iwe mambo fupi fupi kidogo, tuende nao katika busati, angalau na wao tukapate baraka zao nyingi. Hawa ni wazee wa harakati. Juzi nimeona harakati za Sheikh Juma, habari yake mzito. Wazee wa harakati, mujahidina fi sabilillah. Sheikh Suleimani ni mujahid, Sheikh Juma ni mujahid, na mzee wetu Sheikh Omar kule pia ni mujahid, ni kudama Omar Almas. Sisi ni chipukizi, lakini hawa ni kudama fi dini, ni watu waliotangulia katika hii dini, hawasahauliwi watu kama hawa. Watu kama hawa wametutengenezea barabara, na hata sisi kuwemo misikitini kama hivi ni zile harakati zao, ni zile juhudi zao, na ukweli una thamani na ukweli hautupwi. Na sisi kama waumini tuwaenzi insha Allah, tuwatunze, tuwagharamikie. Tumeshindwa, Mtume anasema tuwaombee dua. Sheikh Suleimani anahitaji dua sana, Sheikh Juma anahitaji dua sana. Ni wagonjwa lakini bado wanachechemea. Wakati nasalisha hapa, ananiambia Sheikh Suleimani, nimesahau kukukumbusha, bado mgonjwa, bado hawezi kusimama vizuri. Kwa hiyo Allah wahifadhi, awape siha njema. Na mimi ni jadhba tu nilisahau, lakini takiwa angalau aya mbili tatu tu, ilikuwa kul wallahu moja na ikhlasi moja. Mnasemaje? Ingekuwa inatosha kabisa, kul wallahu moja na ikhlasi moja. Mtu mmoja siku moja alisalisha zama za tabiina salatul fajri, fafataha bibaqara, akasoma Bakara nzima, Ali Imrani, mpaka jua likachomoza bwana. Ile anatoa salamu, anawaambia Waislamu, oh, samanini bwana, nilikuswalisheni bila ya udhu, turudieni swala. Muumini mmoja alikuja akamwasha imamu kofi la maana. Wa! Umechelewa kazini, mambo gani?
Akakamatwa akapelekwa kwa kadhi. Kadhi akamwambia, leo nakushughulikia, unawezaje kumpiga imamu? Ambia katuswalisha alfajiri yote imeisha mpaka asubuhi, afu anasema hana udhu. Kadhi akasema, wallahi na mimi ningekuwepo tungemchapa wote. Salamu alaikum warahmatullah. Karibu Sheikh Shafi.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. المحمود هو الله جل جلاله، والمصلى عليه هو سيدنا محمد وآله. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. آمين آمين آمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، yalonenwa ni mingi na inafaa tuyazingatie kwa sababu kila nukta iko na mafuhumi pana na iko na maana pana kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Nitakuwa na nukta mbili peke yake, alafu kisha nitatoka katika kiti kwa sababu na wakati pia umeenda sana. Katika khutba amewazungumza watu wenye sifa mbalimbali. Mmoja akamzungumza anaitwa nani wa kwanza?
Sangwe.
Sanguine. So Waarabu wanamuita Khunfushar, na yuko na kisa chake huyu. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa, yani alikuwa ni msomi, basi ni mjuaji naye kama huyo huyo Sanguine. Kila kichwa ulizacho akijua, kila fatwa anayoletewa anaifyatua, hakuna asiyokijua. Sasa kuna vijana walikuwa ni warevu sana wasomi, wakalilahidhi lile kwa yule bwana, sema bwana, mbona kila swali unalomuuliza ukimletea swali la nahwu analo, la balagha analo, la fiqh analo, la usuli analo. Basi siku moja wakapanga wakasema, tumuulize swali, tumuulize kilma ambacho kwamba hicho kilma hakipo katika kamusi zote za lugha, wala hakipo katika maajim zote za lugha, wala hakijawahi kuzaliwa katika lugha ya Kiarabu. Hicho kilma tutakipata vipi? Asema tuchukue, yani kila mmoja achukue herufi moja katika jina lake, kisha tuunganishe sote, alafu tuzae kilima kimoja, alafu tumuulize nini maana yake. Sasa mfano mmoja anaitwa Khamis, tunachukua khair. Mmoja anaitwa mathalan Nu'man, tunachukua nun. Tuko vizuri sana. Wahakadha, huyu anaitwa Shuaib, tunachukua shin. Basi wakazaa neno linaitwa khumfushar. Basi akaja kwenye darsa akamuuliza shekhe, tuna mushkil, tafadhali. Kaambia kuna neno hapa limetutatiza, neno hili khumfushar nini maana yake? Sema oh, mashallah, khumfushari bwana ni mmea ambao kwamba uko unaota sana katika majangwa ya Yemen kule, na huu mmea bwana una asrari sana. Ngamia kila anapata maziwa mingi sana. Hata kuna mshairi mmoja katika Banu Tamim aliutungia shairi nyingi sana za kuusifu, lakini mimi nitawasomea beti moja tu akaisoma. Lakini si hivyo tu, hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mmea huu aliusifia katika hadithi. Alipofika hapo, vijana akamwambia, tafadhali tafadhali Sheikh, kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah. Hawa jamaa wengine wote wameusingizia urongo, usimsingizie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mmea umepata wapi Sheikh? Basi kuanzia hapo akawa anamuita khumfushar, na kisha baada hapo katika maajim za lugha akawa mtu ambaye kwamba yule mjuaji sana anaitwa khumfushar. Sasa wakati ambao kwamba tuko nao huu tupo katika wakati wa si jamu yake itakuwa ni vipi sasa? Khanaf sita hata si jamu yake inakuwa vipi manake? Haya, lakini manake hatupo na khumfushari mmoja, tupo na makhumfusharati wingi sana. Tumtie katika jamu al-alif wa ta, tumtie katika nini? Jamu al-alif wa ta. Unajua al-Imamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala Watu walimpiga vita sana mpaka watu wakapanga kumuua. Sasa akaja akatoa biati akasema, inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu fala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Kwa sababu kila jamu ni muannath. Kwa hivyo hao hatuatie katika jamu al-alif wa ta. Taban wallahi wakati ambao kwamba tuko nao, tuko na wakati mgumu sana, na umma wa Kiislamu unapita katika zama ngumu sana, zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitabiri kabla ya miaka 1400. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Abu Daud katika sunani yake, yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Qala qailun amin qillatin nahnu yawma idhin? Faqal bal antum yawma idhin kathirun walakinakum ghutha'un ka ghuthai as-sayl, walakinakum ghutha'un ka ghuthai as-sayl, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum wala yaqdhifanna fi qulubikum al-wahn. Qalu wama al-wahnu ya rasul Allah? Qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Hadith adhim hii, Mtume anasema yushiku al-umam, huko mbele mataifa yatafikia kiwango, yatakusanyikana yote, mataifa yote kuangamiza nyinyi ama kuelekeza silaha zao kuangamiza nyinyi Waislamu. Kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, kama vile sisimizi wanavyoitana kukishambulia chakula sahani kilicho kwenye sahani ama pahali pengine. Yani itafikia wakati mataifa yote itakuwa mishale yao wanaielekeza katika umma wa Kiislamu. Mmoja katika masahaba akauliza, amin qillatin nahnu yawma idhin, tutashambuliwa na mataifa yote kwa sababu siku hiyo tutakuwa, yani katika enzi hizo tutakuwa ni wachache? Mtume akasema la, bal antum yawma idhin kathirun, nyinyi zama hizo mtakuwa ni wingi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mutakuwa ni wingi lakini mtakuwa ni takataka kama zile takataka ambazo kwamba zinazotanguliwa na zimba la maji wakati yanapoanza kumiminika. Subhanallah. Kisha Mtume akaendelea akasema, wala yanzi'anna Allahu, na hakika atavua Mwenyezi Mungu min suduri aduwikum, kutoka katika vifua vya maadui zenu, almahabata, hofu, watakuwa hawana haiba na nyinyi Waislamu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu anatokea mwendawazimu mmoja asema ar-rasulu basharun kalbashar, Mtume binadamu tu kama mimi. Aeleza matukio ambayo kwamba yanatukia hivi sasa, na hakuna wakati ambao kwamba hadithi hii imedhihiri uwazi ambao kwamba hauna chenga kama katika zama zetu hizi. Sisi Waislamu duniani tuko zaidi ya bilioni 2. Mtume asema siku hiyo mtakuwa ni wingi, lakini mtakuwa ni ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni takataka kama takataka za zimba. Hivi sasa Gaza sasa ni muda gani inapigwa vita? Mwaka sasa na miezi kadhaa, Gaza, kitongoji cha Gaza kinapigwa vita, kinauliwa mauaji ya kimbari. Ni nani ambao kwamba anaweza kuwatetea wale wanawake na watoto wadogo na watu wasiojiweza ambao kwamba wanauawa pale Gaza? Ni watu zaidi ya bilioni 2, hakuna hata mmoja anaweza kujitokeza. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanamke wa Kiislamu anafunuliwa baibui, anafunuliwa hijab. Mtume anatangaza nini? Tangaza jihad. Lakini sasa hivi ndugu zetu wa Gaza wanauawa ala mar'a wa masma'i alalam, lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba yastatiu an yuharrika sakina. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu, Watu ambao kwamba wanaowashambulia ndugu zetu ni watu ambao kwamba kabla ya miaka kadhaa walikuwa ni akalia, mpaka sasa ni watu wachache, ni watu wachache kabisa ambao kwamba hawana idadi yoyote, lakini ndio waliomiliki nini? Ndio waliomiliki ulimwengu. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Lakini si hivyo tu, wanatokea baadhi ya watu kulingana na mafuhumi mbovu ambazo kwamba tulizoelezwa hapa na Sheikh Uthmani, wanasema wale watu wana haki ya kushambuliwa, wana haki ya kuuawa, wale ni makhawarij. Wale nini? Makhawarij. Ilibidi waendelee tu kusarenda na kushumu miguu na nyayo za Netanyahu na Waisraeli. Kwa nini wao walianza kushambulia? Hajui ya kwamba hii dola imekuja kusimikwa katika nchi ya watu, wamekuja kuvamia ardhi. Haoni kwamba ule ni ukhawarij, ule ughasibu anaona ni sawa, lakini hajui ya kwamba kabla ya hapo kulikuwa kuna mbinu zimepangwa za kufanya nini, za kuwamaliza mara moja viongozi wote wa nini, wa mukawama alislamia, kama jana tulivyoona walivyofanyiwa wale viongozi na wasomi wa nini, wa nyuklia na viongozi wa jeshi la Iran. Ndio mbinu ambazo kwamba zilikuwa zinapangwa kwa nini, kwa Palestine. Alhasil, mtu anasema wale ni makhawarij, wala wanashirikiana na mashia, wana haki ya kutandikwa. Subhanallah. Jamani, ndugu zetu wa Palestine ni mashia? Tusemeni jamani, wa Palestine mashia? Eh? Ni ahlu sunna. Yani hatutaki kuzungumza ile umbrella ya Uislamu, tuzungumze na mantiki ile ile nini ya kimadhehebu na kinini na kikanda na kimakundi na kimikao. Wa Falastini ni mashia? Ni ahlu sunna wal jamaa. 99% ni ahlu sunna wal jamaa. Sisi hatujiulizi ilikuwaje hawa ahlu sunna wakawa wanashirikiana na nini, na mashia. Sisi tulikuwa wapi ndugu zetu walipokuwa wakitaka msaada mpaka wakapata msaada kwa nini? Kwa mashia. Yani tuachilie mbali kwamba Shia ni ndugu zetu ni Waislamu. Kwa mantiki hiyo hiyo tufanye Shia tuwahukumu hukumu hiyo hiyo ambayo kwamba mnafanya nini? Unawapa. Hivi unajua historia vizuri? Unajua aliomuongoza njia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu wakati wa hijra mpaka wakaenda pangoni mpaka kadha. Unajua kwamba alikuwa ni kafiri? Abdullah ibn Urayqit ndio mtaalamu wa njia ambayo kwamba alikodiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aongoze vichochoro, njia za chochoro za kuwapeleka wapi? Za kuwapeleka Madina. Unajua kwamba alikuwa hakuwa Muislamu? Soma katika vitabu vyote vya sera, Abdullah bin Urayqit kama angalia, aliongoza, hakuwa Muislamu, alikuwa ni kafiri. Mtume alimkodisha akafanya nini? Akamuongoza njia. Hii ni unajua hijra ya Mtume yote ilikuwa ni mafunzo, ni falsafa. Kwa nini Mtume hakuhama kwa dhahiri kama alivyohama Sayyidina Umar? Sayyidina Umar alikuwa ni shujaa kuliko Mtume? Hapana, Mtume ashja'u nas, lakini alihama kwa siri kwa sababu ya kutupa sisi taalimu ya kwamba mambo yanapokuwa ni magumu usiendelee kufanya nini? Kutunisha kifua. Tuko vizuri sana. Muislamu ni mtu ambaye kwamba anaenda kila kitu anakifanya kwa intelijensia ya hali ya juu sana. Kwa hivyo kila kitu ilikuwa ni taalimu. Anamkodisha Abdullah bin Urayqit ni kwamba hata katika maisha yenu mnaweza kushirikiana hata na asiyekuwa Muislamu kwa ajili ya maslahi ya kisiasa na kwa ajili ya maslahi ya kiamani na mfano wake. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mambo kama haya inafikia mpaka watu tena, si mambo ya zungumzo siri, watu waweka hutuba kabisa. Tuko vizuri sana. Mkishangaa hayo ni ushangae kwamba sisi tunaishi na watu madhehebu mbalimbali hapa miaka 100 na chuko hapa Tanzania. Shia tunaishi nao, Ibadhi tunaishi nao. Anatokea mtu anaweka hutuba hasa kwamba haifai kushirikiana na nini? Na Ibadhi, kwa sababu hawa Ibadhi ni Khawarij hawa. Kwa mantiki zao taban, Ibadhi ndugu zetu Muslimuni. Hivi unajua sultana, utawala wa Zanzibar mpaka kuanguka 64 kwamba walikuwa masultani ni maibadhi. Hivi unajua Al-Habib Umar bin Smith kashaikuwa kadhi mkuu wakati wa usultani wa maibadhi. Hivi unajua babake Al-Habib Umar bin Smith, Al-Habib Ahmad bin Smith, Al-Habib Umar bin Smith, nani Al-Habib Umar bin Smith?
Walipoenda kuifungua Tamta, Sheikh Muhammad Ayub alisema Tamta hairogeki hii kwa sababu ilikuja kufunguliwa na nani? Na Al-Habib Omar bin Smith. Hakuna anayeweza kuiroga Tamta kwa sababu ilifunguliwa na nani? Na Al-Habib Omar bin Smith. Mtawala wa Komoro wakati huo hakuwa Muislamu. Alipomwangalia tu Al-Habib Omar bin Smith, hakuwa mwanasiasa wala hakuwa lolote, akasema huyu mtu si mtu wa kawaida, picha yake lazima yuko katika noti ya juu kabisa ya Komoro. Mpaka sasa hivi noti ya 10,000 ya Komoro picha yake ni Al-Habib Omar bin Smith. Hakuwahi kuwa mwanasiasa hata mjumbe wa nyumba kumi. Al-Habib Omar bin Smith. Masultani maibadhi walimtambua, Al-Habib Ahmad bin Smith walimtambua kama ukadhi mkuu. Alafu anakuja sasa hivi kijicho ambacho kwamba hakifahamiki kichwa wala miguu, hivi tushirikiane na ibada, hivi tushirikiane. Shnu mantiki gani hizi? Yaani katika wakati huu ambao kwamba tuko nao ndio wakati ambao kwamba yatakikana tuache madhhabia, yatakikana tuache umakundi, yatakikana tuache mikao, tufanye nini? Tuungane, tushirikiane. Hivi mathalan hizi kampeni zinaendeshwa hapa, jamaa tuchangie misikiti kadha. Kuna watu wanatoka nje, unaweza kukuta wasema msiwachangie wale ni mahizbi, wale ni kadha, wale hivyo kabisa tu. Nasema tu, lakini inawezekana wako kabisa, kwa sababu sasa unajiuliza mantiki gani hii? Unajua, kwa mfano ndugu zetu pia nao wana makundi, lakini inapokuja ni jambo la wahusu wao, utaona makundi wote unaoacha wanafanya nini? Wanaungana. Sasa hivi tuko katika wakati mgumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yati alaikum zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, hazitowajieni nyinyi zama isipokuwa zile zama zitakazokuja baada yake zitakuwa ni ngumu sana mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Angalia sasa hivi ulimwengu wa Kiislamu, angalia hapo Mashariki ya Kati. Ushaona Syria washaiangusha, Lebanoni washafanya nini? Washaiangusha. Yemen washaiangusha, Iraki washaiangusha. Kidogo iliyokuwa imebaki pale Mashariki ya Kati nini? Ni Irani, nayo ndio hiyo ishaanza kushambuliwa jana nini usiku, na hatujui matokeo itakuwa ni vipi. Tuko vizuri sana. Wataalamu wanne wa nyuklia ambao kwamba katika dola za Kiislamu zote, katika nchi zinazomilikiwa za Kiislamu, hakuna hata nchi moja ambayo kwamba inamiliki mmoja tu katika wale waliouliwa jana. Umeona? Hawatetea mashi. Tunazungumza uhalisia ulivyo Kiislamu jamaa. Sisi tunazungumzia masala nini? Masala ya umma, masala ya umma. Sisi tunazungumza hapa umbrella ya umma, al-ummatul islamia. Hatuzungumzii madhhabia. Ni kitu kidogo sana hicho. Madhehebu kila mmoja atabaki nayo. Wewe mshafi kuwa na ushafi wako, wewe muhambali kuwa na uhambali wako, wewe muwahabi kuwa na, lakini inapokuja swala la nini? Ni swala la umma, al-ummatul islamia. Unakuta wataalamu kama wale wanauawa, unakuta Muislamu anafanya nini? Anafurahia. Hivi unajua kwamba wakimalizwa wale pigo si Waisraeli wanasema kwamba wana ndoto yao kwamba wanasema nini? Taifa la Mungu ambalo kwamba halina nini? Halina mipaka, si ndio hivyo? Wanasema taifa teule la Mungu ambalo kwamba halina nini? Halina mipaka. Kwa hivyo wewe unafurahi hapo, hujui kwamba wale tamaa zao ni kuwatawanya wote, kuwamaliza wote. Ikhwani fillah, sikuwa na azma ya kuzungumza sana, lakini kwa sababu nipo katika msikiti wa harakati na juzi tuliona mambo ambayo kwamba yalifanyika hapa katika baraza la nini? Baraza la Idi. Kwa hivyo lazima tuna balagha ni kuchunga muktadha alhal. Kila pahali pana nini? Pana mazungumzo yake. Tukiwa zawiani tutazungumza masala ya nini? Ya kizawia. Tukiwa katika misikiti ya harakati tutazungumza masala ya nini? Masala ya harakati. Inapokuja ni kadhia ya umma, lazima sote tuungane na tuvue nini? Tuvue ule umadhehebu wetu. Angalia al-Imam al-Bukhari, sisi katika madhhabu yetu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, asahu kitabi baada kitabillah ni nini? Ni Sahih al-Bukhari. Hivi unajua Bukhari kwamba wako ruwati, ukisikia rawi ambaye kwamba Bukhari amepokea kwake, maana yake amesoma kwake. Wako katika ruwati wa Bukhari ni Mashia, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Maibadhi, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Makhawariji, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Murji'a. Na tunajua ulama al-hadith wanasema man rawa anhu al-Bukhari faqad jawaza al-qantara, mtu ambaye kwamba rawi ambaye kwamba Bukhari amepokea kwake, huyo kashapetuka daraja, hajadiliwi. Soma katika Nuzhatu Nadhari tuone mabahithi yale ambayo kwamba ameweka Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Mufadhala baina ruwati as-Sahih al-Bukhari na ruwati wa Sahih Muslim.
Kama hujui sasa, kama hili ulikuwa hulijui, hii ni challenge nawapa, nendeni mkafungue. Je, watu wa Bukhari wote walikuwa ni Ahlus Sunnah wal Jamaa? Kuna vitabu rasmi ambavyo kwamba vimeandikwa mujarrad, yani wameandika kuelezea background na historia za watu wa Bukhari tu, kaangalia madhehebu yao yalikuwa ni madhehebu gani, mtakuta hawa watu wanne Bukhari alifanya nini? Alipokea kwao. Bukhari ingekuwa ana mantiki chongo, mantiki ambazo kwamba hazina vichwa wala miguu kama hizi, hii Bukhari ingetufikia leo na madini yaliyoko pale. Bukhari ingekuwa ana falsafa hizo za kiukanda na kiumadhehebu na kiumakundi na kimkao, haya yote tungeyapata? Hatukuyapata. Lakini Bukhari ilipokuwa ni masala ya kielimu, aliweka masala ya madhhabia yote, ndio hii leo Bukhari tukafanya nini? Tukaipata. Alimamu Shafi alisoma katika walimu wake, ni mwalimu wake mmoja anaitwa Ibrahimu bin Abi Yahya, kana shiiyan rafidhiyan, alikuwa ni Shia, tena lile Shia lilopinduka mipaka, wala rawafidha kabisa wale. Lakini Alimamu Shafi alikuwa akipokea riwaya kutoka kwake akisema hadathani man la attahim, amenihadithia mtu ambaye kwamba siwezi kumtuhumu hata chembe. Tuwasomeni maimamu wetu waliishi vipi pamoja na madhehebu zao tofauti, na wakaweza kutufikishia ile gurudumu la dini hivi leo ambalo kwamba limefanya nini, limetufikia. Lakini hivi leo ukionekana katika msikiti wa kiibadhi ushakuwa ibadhi khabithi kadha. Ukionekana leo labda uko katika harakati fulani, labda madhehebu fulani, wewe ushakuwa fulani. Jamaa, wacha niseme tu mambo mengine kwa sababu yako wazi. Kishki alienda kumtembelea nani? Mufti al-Khalil Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala, huyu Kishki wetu wa Dar es Salaam. Baada ya kumtembelea kule Khalili, si mnajua Khalili anasema al-Qur'ani ni makhluqi, Khalili anasema Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, Khalili anasema murtakibul kabira anadumu katika nini? Katika moto, wama ila dhalika. Yani kiufupi tu ni ibadhiyu na ndio imamu wa ibadhia. Kishki akakaa naye, akazungumza naye, akakaribishwa biriani akala na nini, ushaona tena na ile ilirushwa kabisa klipu, ameketishwa pale katika meza ya Khalili, biriani la maana kabisa, hakuna tena masala ya kwamba chakula cha watu wa bid'a nini ni haramu. Akapiga biriani vizuri, na alipokuja akaeleza vizuri, akawasifia nini maibadhi. Tayari kashatolewa katika nini? Kashatolewa katika sunna, kashatolewa katika nini? Sunna. Usiseme sunna tu, ni sunna. Kashatolewa tayari katika sunna, na kongamano la wana sunna liloandaliwa katika mji wa Mwanza, kashatolewa, kaambiwa asije huyu, kashakuwa nani? Kashakunimgani. Angalia mantiki gani hizi. Alafu azungumza hivyo ni mtu mzima kabisa ambaye kwamba ana mvi, ambaye kwamba watu wanategemea awape nini? Awape mwongozo. Hivi huyu jamaa hata kitongoji umpe mjumbe nyumba kumi anaweza kuongoza mtu mwenye mantiki kama hii? Yaani Kishki kwenda kushirikiana ndugu zake Waislamu wa ibadhi tayari kashatolewa katika sunna, na sasa hivi hafai kushiriki katika mikao ya nini? Ya sunna. Ikhwani fillah, ya kusemwa ni mingi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba mantiki kama hizi tuziondoshe, kwa sababu ukisema kila mtu akishirikiana fulani kashakuwa na madhehebu fulani, jamani, mbona sisi tunashirikiana na Wakristo? Unaweza kukuta Wakristo Mayahudi hatujakatazwa, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hii ndio Qur'ani. Mayahudi na Manasara hatujakatazwa. Je, watu wa madhehebu nyingine? Ikhwani fillah, kuneno ni mingi, lakini mambo yanaumiza sana na mtanisamehe kwa.